Ni kwa nini Mungu hakuonyeshi mwisho wa jambo ambalo unatamani kulifanya? Au ni kwa nini Mungu wakati fulani hakuonyeshi process ambayo unatakiwa kuipitia ili uweze kufikia kule unakotaka kwenda? Watu wengi leo ukikaa na kujitazama, unaweza ukajiangalia wewe ni daktari mkubwa. Unaweza kujitazama wewe ni kiongozi mahala fulani. Unaweza kujitazama wewe ni mfanyabiashara mkubwa katika eneo fulani. Unaweza kujitazama wewe ni msanii mkubwa katika eneo fulani. Lakini namna ya kufika pale, iko process nyingi, yako mambo mengi ambayo unaweza ukayapitia ambayo mara nyingi huwezi kuonyeshwa. Sasa Mungu hatuonyeshi process ambazo tunatakiwa kupitia ili kufikia mafanikio yetu, kwa sababu kuna wakati ukigundua namna utakavyosulubika, changamoto utakazokutana nazo, mikwamo utakayokutana nayo, kudharauliwa, kufedheheshwa, unaweza kujikuta umekata tamaa. Na ndio maana unaweza ukajikaa tu na kutamani kwamba mimi naomba niwe waziri, mimi naomba niwe mchungaji, mimi naomba niwe msanii mahala fulani. Ni kweli unaweza kuwa, lakini mchakato wa kufika mahala pale yako magumu mengi ambayo unaweza ukayafikia ukiyajua leo. Magumu ambayo unatakiwa kuyapitia kuweza kufika mahala hapo, unaweza ukaahirisha kufanya hilo jambo. Hebu jaribu kuangalia mifano kadhaa ya watu nyuma ambao Mungu aliwatumia kwa ajili ya kufanya mambo makubwa, lakini hakuwaonyesha process ambazo watazipitia. Fikiria Joseph. Alionyesha kwamba yeye amekalia kiti cha ikulu, lakini hakuonyesha kwamba kuna wakati atauzwa, hakuonyesha kwamba kuna wakati atatupwa shimoni, hakuonyesha kwamba atakapofika kule kwa Farao ataingia kwenye mgogoro na bosi wake kwa sababu tu ya mke wa bosi wake. Lakini hakuonyesha kwamba hilo litampelekea kufungwa na baadaye atatokea kifungoni kwenda kwa waziri mkuu. Ni kweli alionyesha kwamba yeye amekalia kiti chenye mamlaka, lakini process ya kufikia pale, kama angeonyeshwa mapema, inawezekana angegairi. Inawezekana asingekuwa na hiyo confidence ya kuendelea kupambana katika changamoto anazokutana nazo ili aweze kufika kule ambako alikuwa anakusudia. Wakati Musa anapewa kundi la wana wa Israeli aongoze ili kwenda Kanaani, alionyeshwa kuna mji mzuri wa Kanaani, lakini hakuonyeshwa mateso na changamoto ambazo atakutana nazo katika safari ya kilomita 400 anayotumia miaka 40. Kudharauliwa, kutukanwa, kusongwa-songwa, kutoaminiwa na mambo mengine mengi. Eneo fupi lakini miaka mingi inatumika. Ikiwa angeonyesha ugumu na changamoto ambazo atakutana nazo, na ikiwa angeonyesha kwamba wewe kwa namna yoyote na jamaa wengine hamtafika katika safari hiyo, na kweli hakufika, inawezekana angekata tamaa sana na asingekubali jambo hilo. Kwa hivyo kadhalika katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku tunakuwa na matamanio mengi mazuri. Watu wengi tuna seti plan nzuri, ndani ya miaka kadhaa nataka niwe mahala fulani, ndani ya muda fulani nataka nifike mahala fulani. Lakini ukweli ni kwamba wakati fulani matarajio yetu yanakawia kwa sababu ya process ambazo tunazipitia hapo katikati. Nyingine ni ngumu zinatukawiza, nyingine zinatuharakisha, lakini zote ni katika kutuimarisha. Inawezekana tungefika mara moja kule tunakokwenda, tusingedumu katika hiyo nafasi ambayo tunaitazamia. Lakini kwa sababu ya michakato ya ugumu na changamoto ambazo tunapitia zinatuimarisha na kutufanya kuwa bora, ili tunapofika pale mahala tuweze kusimama kwa uthabiti, kwa sababu tumeimarika, tumejiandaa. Kwa hivyo unapoona kuna ugumu katika kufikia ndoto zako, usikate tamaa. Inawezekana ni namna ya kukuandaa ili uweze kuwa bora zaidi. Inawezekana leo mahala pale ulipo sipo ulipotamani kuwa, lakini usiache kupambana, maana iko kesho iliyo bora zaidi ikiwa utaendelea kupambana na changamoto ambazo unakutana nazo katika njia. God will not show you a true picture of where you are going because there are processes you have to go through. Kuna wakati fulani Mungu hakuonyeshi picha halisi ya kule unakokwenda kwa sababu kuna process zingine ambazo unatakiwa uzipitie ili ziweze kukuimarisha. Endelea kutufuatilia na kujifunza nasi katika mtandao wa YouTube, Facebook pamoja na Instagram kwa jina la Daniel Ruhuro. The world is open, look closely.